Angalia Al Kheri Online TV.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين لا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين سيدنا حبيبنا مولانا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Kama Sheikh Uthman aliposema hajakamilisha uzuri, bali anapokuwepo yeye, mimi naona ile kazi yangu ishafanywa vizuri zaidi kuliko ambavyo ningefanya mimi. Kwa hivyo naridhika sana, na ndio maana nikawa tena nimetosheka kuwepo kule Zanzibar na yeye huku kamwachia akamilisha mambo ya huku, lakini alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu akapanga kwamba la tuje japo kidogo tuonane, na ndio hivi alhamdulillah. Kwa hivyo nashukuru na nakukaribisheni baada ya yeye kumaliza, lakini na mimi niongezeni nafasi yangu nikukaribisheni tuwe pamoja katika hija. Inshallah Mwenyezi Mungu atajalia tutafanikiwa.
Amin.
Tumefanikiwa mara nyingi alhamdulillah, na Mwenyezi Mungu tumeona zile karama na takrima zake katika hija. Hii tuliyoikabili hii ni nguzo kubwa ya Uislamu, ni ya mwisho, nguzo ya tano ya Kiislamu, lakini ndi nguzo kubwa. Hija ni nguzo kubwa ya Kiislamu. Nimesema hivyo tunafahamu ili nguzo ya sala itimie, inabidi wewe katika muda wote utakaopangiwa kuishi katika hii dunia uwe unasali. Ukifika miaka 60 ukasema mimi basi tena miaka 60 yote nilikuwa nasali, sasa hivi tena mwaka mmoja uliobaki kabla ya kufa ukaacha kusali, wewe hujasimamisha sala. Ukafunga siku 29, moja ile hujafunga, basi hujasimamisha nguzo ya saumu. Lakini hija ni mara moja na haijirudii kama sala inavyojirudia na saumu inavyojirudia, kadhalika na zaka. Lakini ukilinganisha hija ukatizama vizuri na nguzo nyingine, utaona kwamba hapa kama ndipo penyewe hasa, hapa ndipo penyewe hasa. Na Mwenyezi Mungu anasema anatuita kule liyashhadu manafia lahum, tukadiriki tukapate manufaa ya Uislamu ambayo Mwenyezi Mungu ndio anayajua kayaweka. Yanapatikana, hayapatikani kwenye sala. Huu Uislamu wenyewe wote kwa ujumla hayapatikani kwenye saumu, yanapatikana kwenye hija. Ndio tamko hilo lilikuja wazi kabisa, yale manufaa Mwenyezi Mungu aliyotuandalia Waislamu yanapatikana katika hija. Lakini tazama wewe, unaweza ukafunga Ramadhani siku 30, unafanya yote, ikifika mwisho furaha yake Mwenyezi Mungu anatupa holiday siku moja. Siku ya Eid al-Fitr ni holiday, hakuna kula wala hakuna kufunga, ule na kunywa na kufurahi na kustarehe roho yako, ndivyo sivyo? Lakini ukimaliza hija holiday siku 4, sio siku moja. Ukimaliza Ramadhani holiday ni siku moja tu, lakini hija holiday siku 4. Ukienda kusali Idi, zile takbiri zinapigwa pale na khatibu mara 9 kwenye Eid al-Fitr, lakini Eid ya Ramadhani, lakini Eid ya hija mara 7 kwenye Eid ya Ramadhani, lakini Eid ya hija mara 9. Sawa sawa. Lakini ukifunga Ramadhani mpaka ukamaliza, kumalizika kwa Ramadhani tunamalizika kwa kuona mwezi umeandama, si ndio? Mwezi umeandama, sasa hivi Ramadhani imeshaondoka. Lakini mwezi ule unaandama kutoa Ramadhani ndio ule ule unaandama kuingiza hija. Mule sasa Ramadhani imeondoka, hija siku ya pili unaweza ukavaa hiramu yako ukaingia Maka, wewe muhrim kamili, hakuna wasiwasi. Ngoja siku ya mwezi 8 Dhulhijja upate kuelekea Mina. Lakini wewe sasa ni kamili, hakuna wasiwasi, hija imeshaandama. Sasa lakini ukifika Ramadhani ikimalizika, tunafurahi kwa kuleta takbiri. Takbiri tunaleta zile Allahu Akbar, Allahu Akbar zile kwa siku ngapi? Ipo siku moja. Lakini tukimaliza hija takbiri siku ngapi?
Siku 4. Wapi penye uzito zaidi? Kwenye hija. Unaona? Ramadhani ukimaliza wewe kama wewe Bi Mariam unakuwa Bi Mariam tu basi. Lakini ukifanya hija wewe si Bi Mariam tu, wewe hajat. Kichwa cheo umepewa na Uislamu. Hujapewa na mume wako wala na shoga yako. Uislamu unakupa cheo ambacho hicho hakipatikani pahali pengine. Aliyesali sana hana jina maalum kwa mtu mwenye kusali sana. Silijui mimi, labda Sheikh Athman kama analijua atatuambia. Wanyofunga sana vile vile kuna Kiswahili Kiarabu tu cha kawaida. Huyu anapenda kufunga, huyu anapenda kusali. Lakini hija ukienda umepewa cheo maalum. Cheo kuna hichi ambacho hakipatikani vinginevyo. Kwa hivyo utaona kuna mambo mengi sana haya naweza kupangia mimi mambo kama 10 ya tofauti baina ya huku na kwenye haji. Utaona ule utukufu na uzito mkubwa sana katika dini ya Kiislamu upo kwenye hija. Hija siku zako 5 tu. Ukifunga mwezi wa Ramadhani mzima mpaka ukamaliza Ramadhani, basi alhamdulillah. Wewe sasa kama umefunga sawa sawa, hujala, hujanywa, hujavuruga katika mwezi wa Ramadhani, katika mchana wa Ramadhani, hujafanya, umezuia ulimi wako, hujatukana mtu, hujamsengenya mtu, hujatia fitna, kwa hivyo hujaharibu saumu yako, iko safi kwa saumu yako, utasamehewa madhambi yako, madhambi uliyomkosa Mwenyezi Mungu. Lakini ukitaka kusamehewa yale madhambi uliyokosa na wengine, inabidi paongezeke na kitu kingine ambacho kakiongeza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akasema, inna Allaha fardha alaykum siyama Ramadhan wa sanantu lakum qiyama, mie nimekupangieni kisimamo cha usiku. Kwa hivyo lazima ufunge kamili Ramadhani na siku zote 30 au 29 usimame usiku kusali, ukamilishe hayo. Man qama huwa samahu kharaja min dhunubi ka yawmi waladatuhu ummuhu. Sasa utatolewa katika madhambi yako na yale uliokosa wengine. Kama umezidi na watu 20, umeua watu 40, umefanya yote, Mwenyezi Mungu hao wote uliowadhulumu hao, uliowanyang'anya mali zao, Mwenyezi Mungu atawalipa na wataridhika, na wewe Mungu anakusamehe. Lakini mpaka ngoma hiyo uitimize, kazi yake si ndogo. Lakini utakapokwenda hija siku zako 5 tu hizi 5 basi ukaikamilisha. Wewe unachoambiwa ni usitukane mtu, usiseme maneno machafu, unaona, wala usitende vitendo vichafu. Itakwenda nani? Itakuwaje uende hija na tena ukazini? Haiwezi kuwa. Hapana ugumu kujizuia na hilo. Unaona? Na siku 5 kujizuia mkuluza mdomo wako, kama ukafanya hayo tu basi rajaaka, unarudisha kwenu kama usiku uliozaliwa na mama yako. Kwa yale ambayo mwezi mzima wa Ramadhani ulime ufanya kazi kweli kweli, huko katika hija siku 5 tu yale unaweza ukayafikia na ukarudi wewe vizuri kabisa. Lakini na zaidi kuliko hivyo, ukifunga Ramadhani thawabu unapata wewe aliyefunga, lakini ukienda hija alhujaji wal umar wafdullah, ni kwenye hija kuna kheri ambazo hazipatikani pahali pengine. Wewe ni mgeni wa Mwenyezi Mungu. La kwanza, yutihi masalu, Mwenyezi Mungu anakupa unachokitaka. Dr. Nyangasa hapa kamtaja Sheikh Ali Basale, tulikuwa tunakwenda naye hija mara nyingi. Sheikh Ali Basale ilipotokea matatizo Morogoro, kuna mtu anaitwa Bagula akasema Yesu sio Mungu, akatiwa ndani. Alipotiwa ndani, Sheikh Ali Basale msikiti wa Idrisa akakusanya Waislamu, jamani, mwenzetu Morogoro akasema Yesu sio Mungu, atiwa ndani. Nyie mnasemaje Yesu Mungu? Sina haja kusema, msikiti ukavuma ule. Kama watu wote wanakusema Yesu sio Mungu. Sasa Sheikh Ali Basale akamwambia, sitaki mniambie mie, nataka Ijumaa ijayo twende barabarani tukaiambie serikali na sisi tunasema Yesu sio Mungu. Kwa ama na sisi tutie ndani kama Dibagula au na yule Dibagula mtoeni. Umenifahamu hapo? Serikali ikajua kama maandamano yale makubwa kuliko yaliyowahi kutokea Tanzania dhidi ya serikali aliyoandaa ni Sheikh Ali Basale. Akaviziwa.
Anapita Msimbazi hapo barabarani, akazungukwa na FFU zile lorobo zile tatu kila upande, wakashuka na marungu yao, akapigwa kama vile wanavyopiga pweza. Wengine hamjui pweza anapigwa vipi, lakini akapigwa kama mboga kisambo chini, kabaki hamna kitu. Watu unatujua, si watu wamezunguka wote pale wanatizama. Akachukuliwa akarushwa na Land Rover akapelekwa huko alikopelekwa. Watu wakasema sasa tusubiri maiti, maziko saa ngapi itakuwa? Lakini walipomweka mpaka kama alivyomweka, alipotoka bado alikuwa hajafa, ile alikuwa hamna mtu, hawezi hata kusimama sawa sawa. Nyumba yake jirani na msikiti wa Idrisa, anabidi aende kidogo hapa na pale, awekewe kiti, akae kidogo apumzike, avute, halafu tena kidogo kama hapa na pale apumzike. Inabidi mara tano ndio aingie msikitini. Na msikiti hapa na hapa kwenye huo mti hapo nyuma ndio msikiti na nyumba yake iko hapa. Kwa muda wa miaka 6 katika hali hiyo. Mwaka wa 7 akatokea mtu akamwambia Sheikh Ali Salim, unaonaje nikikupeleka hija? Kama tafurahi sana, tashukuru ndugu yangu. Akapelekwa hija. Waliofika airport wakasema yule harudi hai, yule atarudi maiti. Katika hali ile hawezi, wanakwenda wazima na wanaambiwa hali ngumu huko. Na kweli akaenda, lakini kapelekwa na vijana wawili wa kumsaidia. Vijana yule sasa walipofika akashuka mkono hivyo hivyo, anakwenda anamnyanyua, akimnyanyua, akimweka mpaka msikitini. Walipoingia katika msikiti mkubwa wa Maka, wakafika mbali kidogo, akawa anaona Kaaba kwa kule mbele, akamwambia yule kijana, basi mimi niekeni hapa sasa. Akaikwa kiti pale, anaiona Kaaba ile kule. Akamwambia nigeni maji ya Zamzam. Akaletewa glasi ya maji ya Zamzam. Akasema, na namnukuu, asa Mwenyezi Mungu umesema anayekuja hapa mgeni wako unampa anachokitaka. Ndio hii hadithi niliyosoma mimi hapa, unampa anachokitaka. Na haya maji ya Zamzam, Mtume akasema mtu anayanywa kwa nia anayoitia wakati anayanywa anapewa kwa nia yake. Mimi na mimi Mwenyezi Mungu nakuomba kwa baraka za maji haya Zamzam, na mimi mgeni wako nataka baada ya leo na mimi niweze kurukuu na kusujudu, siwezi niweze kusujudu kama wenzangu kwa sababu siwezi ya Rabbi. Akamaliza, mwisho wa kunukuu. Ya mwenye alikuwa kitu mzee wa kunukuu. Sawa sawa. Akasema siwezi ya Rabbi, ya Rabbi, akamaliza. Anamaliza ya Rabbi, akajisikia mwili yani kama baridi kali hivi ghafla. Akashtuka, akaona ndo anakufa. Akajishtukia akishasimama. Na hajawahi kusimama mwenyewe kwa miaka 6. Akawa akasimama, sasa akageuka hivi akaona mwili umekubali. Akageuka hivi akaona mwili umekwenda. Akarudisha kiti nyuma mwenyewe, akasali, akarukua, akasujudu, na tangu siku ile akarudi mzima. Hivi ndivyo ilivyotokea. Na baada ya kurudi nikawahi msikiti wa Idrisa hapo, nikazungumza siku moja, yeye yupo, akasimama akathibitisha. Na siku moja msikiti wa Mtoro na yeye yupo, akasimama akathibitisha. Hivi ndivyo ilivyotokea. Hii ndiyo hija. Hii ndiyo hija. Mwenyezi Mtume anaposema Mungu anakupa unachokitaka, ni kweli utapewa unachokitaka. Sasa wewe imani yako sasa. Wewe unakwenda kwa Mwenyezi Mungu ujijue unakwenda kwa nani. Na kwa hivyo mingine yote yaache, ikiwezekana hata simu usichukue. Mingine yote acha nyuma. Kule nenda na matatizo yako na mambo yako. Nenda kwanza kwa kumuitikia wito wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumuitikia wito Mwenyezi Mungu. Na wenye kumuitikia Mwenyezi Mungu asema Mwenyezi katika sura Ar-Ra'd, siisome kwa sababu sitaki kurefusha, Lilladhina stajabu li rabbihim alhusna. Wenye kuitikia Mwenyezi Mungu watapata mazuri tu. Kwa hivyo hii ni moja. Sasa kwenye hija kuna hii guarantee ambayo haipo katika sala. Kwenye sala unaweza ukasoma ukapata au ukakosa. Mungu akikupa, lakini kwenye hija kashachukua dhamana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapa hakuna hiari. Mungu inabidi akubali. Na wengi wanakubali. Wengi wanakwenda na muomba anakubali. Bwana wangu huyu hapa, ndugu yangu Sheikh Alam, Sheikh Athman. Tumekwenda hija, alikuwa anapata tabu. Anakaa nyumba kupanga, hesi kusumbuliwa na mwenye nyumba.
Alipokwenda kule akamwambia Mwenyezi Mungu, naomba baada ya mwaka huu tena ananitesa sana huyu nyumba yake, nipate yangu. Karudi hapa atakwambia yeye mwenyewe. Kajenga jumba la hakika kabisa, si nyumba kama ile aliyokuwa anakaa, nyumba bovu bovu. Ana nyumba ya uhakika, kamwambia Mwenyezi Mungu. Sasa ukienda kumwambia Mungu chako, ajua na uhakikisha kama Mungu atakupa. Mfano miwili inatosha, Sababu Saleh na Sheikh Athmani. Mifano lakini iko mingi zaidi ya 50 hivi hivi tunaweza kueneza nikakupa, lakini wewe mwenyewe utakuwa ni mfano utakaporudi. Yutihi masal. Lakini jambo la ajabu ambalo kama hili halitoshi, halipatikani pahala pengine, kwenye sala, kwenye saumu, naona dua yako inajibiwa, lakini pahala penye uhakika wa kukata ni kwenye haji. Lakini kama kwamba hiyo haitoshi, wayastajibu lahum mada, unapewa nafasi katika hija. Ukienda kusali ni wewe mwenyewe, ukirudi nyumbani umepata wewe peke yako, lakini ukienda hija utapata wewe na ulioacha nyumbani. Sawa sawa. Man haja wa i'tamara fa huwa dhaminun ala Allah, mwenye hija au fanya umra huyo kadhaminiwa na Mwenyezi Mungu. Hija ndiyo bima ya Uislamu. Bima ya Muislamu, anataka kila Muislamu awe na bima. Kama unavyoambiwa wana bima ya, ukiwa na gari ulikuwa na bima ya gari yako, kuwa na bima sio ya uhai wako, ya matibabu. Tunakwenda hospitali na bima, si ndio? Unakadia bima ili utibiwe, na nyingine na nyingine na nyingine. Lakini na Uislamu huu, Uislamu wetu nao una bima. Lazima ukate bima, na bima ya Uislamu umpe haki yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utakapokuwa wewe haji sasa, na wewe unapata kadi bima yake, sasa unaitwa hajati, wewe unaitwa alhaji. Hiyo ndio bima ya Uislamu. Wewe hiyo ndio kadi yako. Hii kadi yako itakufikisha kila pahala. Unakwenda, bahati mbaya njiani umeondoka, sawa sawa, au unarudi au uko kule. Mtume sasa amesema in mata adkhalahu janna wa in raddahu ila ahlihi raddahu bi ajrin wa ghanima. Ukiwa umekufa kule njiani, wewe utatiwa peponi moja kwa moja. Umetoka Kigoma, kama zama hizo hakuna treni, hakuna ndege, hakuna gari, hakuna chochote, wanakuja kwa miguu mpaka Dar es Salaam miezi mitatu mpaka wafike. Wakitoka watu 20 wanafika 15, watano wanakufa njiani. Lakini wale waliokufa njiani wote, Mtume ametuambia wa in raddahu ila ahlihi raddahu bi ajri yu'tihi. Wa kwanza huyu idha mata, Allahumma salli sallim alayhi. Hizi hadithi nyingi na mimi nataka niende haraka, kwa hivyo inakuwa taabu sana. Man mata fi tariqi Makkah dhahiban au raji'an lam yurd lam ya, la, la, mwenye kufa njiani ya kwenda Maka, ikiwa wakatoa kwenda au wakatoa kurudi, basi huyu mtu huyu hatosimamishwa siku ya Kiyama kuulizwa maswali wala hatoulizwa swali lolote. Akitoka kaburini moja kwa moja anakwenda zake peponi, moja kwa moja anatoka na talbia ile tulikuwa tunasoma. Unatoka kaburini, labbaik Allahumma labbaik, unatoka kaburini. Basi ukitoka tu na talbia, malaika wanachukuliwa peleka peponi. Lam husimamishwe wewe siku ya Kiyama, unaona, wala lam yusal, wala huulizwi swali lolote, hakuna maswali kwa sababu ya utukufu wa hija. Lakini wa in raddahu ila ahlihi, ukirudishwa kwenu ulikotoka, raddahu bi ajrin wa ghanima. Hapa ndio nilipotaka kusema, unarudishwa wewe una ujira, na wale waliokuwa nyumbani wote wanapata zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni ibada peke yake ambayo unapata wewe uliyekwenda na uliowacha nyumbani anapata, hakuna wasiwasi. Ukirudi kwenu unarudisha na zawadi kwa wale uliowacha nyumbani. Neema hii haipatikani kwenye saumu. Ukienda wewe, ukija ukifunga unafunga wewe tu, asiyefunga kama ndugu yako, mzee wako, mwanao hapati kitu. Ukienda msikitini unapata wewe uliyekwenda msikitini, asiyekwenda hapati kitu. Lakini ukienda hija na waliowacha nyumbani wote, kila mmoja anapata zawadi. Ndio maana uwanja wa ndege panajaa watu kupokea mahujaji. Wengine hamjui mtu, lakini anaenda kufanya nini? Anatoka mashamba fulani, katoka Morogoro, anakuja mahujaji anarudi, anakwenda airport. Wewe Unamjua mtu hasimjui, hasa mmoja kufanya nini? La, hawa mabwana na mabibi wamepewa zawadi na Mwenyezi Mungu, watuletee sie ndio walengwa wenyewe. Nakuja kupokea zawadi yangu. Anakuja nipigie, niombee Mungu, nipigie Fatiha, niombee Mungu. Sasa zawadi zinatoka kwa nani? Allah, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili halipatikani katika ibada nyingine. Kwa hii ni kwa ufupisho, na huko pengine tutaambizana mengine na mengine na mengine ambayo yanapatikana katika hija tu. Katika saumu hayapo, katika zaka hayamo, katika sala huyapati. Kwa hivyo asikwenda hija iko katika hasara. Lakini kitu kikubwa kinachotakiwa hapa ni adabu. Kitu kikubwa ninakata huku kote siendelei, ni adabu. Adabu, na hii Mwenyezi Mungu ameanza kufundisha kabla hatujafika Ramadhani, tangu mwanzo kule, tangu mwanzo wa Rajabu pale, kuna maneno Mwenyezi Mungu ameyazungumza katika surati Tauba aya 36, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra yawma khalaqa samawati wal arda minha arba'atun hurum. Kabainisha kama katika mwaka kuna miezi 12, na katika hiyo 12 kuna miezi minne mitakatifu. Halafu akasema dhalika dinul qayyim, hiyo ndiyo dini iliyonyoka, hiyo ndiyo dini iliyo sawa, huu ndio Uislamu. Nini Uislamu? Uislamu maneno yanayozungumzwa huko nje, watu wote sawa sawa, vitu vyote sawa sawa, si kweli. Hakuna kitu sawa sawa. Aliyekuwa Muislamu lazima ajue hilo, hakuna kitu sawa sawa. Kwanza kaanza kwenye miezi, hapa ndo kaipigia mfano. Huu ni mfano tu, lakini maneno yake Mwenyezi Mungu yanaenea kila pahali. Ni mfano tu. Mwezi wa Rajabu na mwezi wa kabla yake si sawa sawa. Sasa hivi tumeingia katika ile miezi minne mitakatifu. Sawa ndugu zangu, hii si sawa sawa. Hapa tayari tuko katika mfungo huu, mfungo pili ni mwezi mtakatifu. Mwenyezi Mungu anatuambia fala tadhlimu fihinna anfusakum, msizidhulumu nafsi zenu humo ndani. Lakini kweli hapa tu si kwenye miezi. Mimi nafupisha kidogo hapa niruke. Hata miaka, ma min amin illa walladhi ba'dahu sharrun minhu, hakuna mwaka ila mwaka unaokuja mbele basi mbaya zaidi, ucha Mungu utakwenda ukipungua. Hata karne, khairul quruni karni thumma alladhina yalunahum, karne bora ni ile ya Mtume sasa. Kwa hivyo kila karne inayokuja inakuwa mbaya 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 mpaka mwisho wa dunia, tena mambo yote yatavurugika. Lakini kwa nini miezi na karne tu? Hapana, hata ardhi. Mabana Sheikh Athmani kashaumia kifua hapa kutufahamisha kama kule Maka ukienda ukisali sala yako moja ni sawa sana ngapi za Tanzania? Sawa sana laki laki za Tanzania. Sasa sawa sawa Maka na Tanzania. Masahaba wanatoka Madina wanaiteka Maka, wanaoingia Maka wamesujudu wakabusu ardhi ya Maka. Mtume anaondoka Maka anahama na kwenda Madina, anasema na ardhi. Na hakika wallahi inna kila la khairu ardhi llahi ila Allah, wewe hakika ni ardhi bora kuliko zote, hakuna ardhi bora kuliko wewe. Laiti ingelikuwa watu wangu hawajanifukuza leo nisingetoka Maka. Ndio maana wanasujudu, wanabusu ile ardhi. Ardhi ile na ya Tanzania sio sawa sawa, ardhi ya Madina na Tanzania sio sawa sawa. Imam Malik alikuwa Madina, alikuwa anaogopa hata kwenda na viatu katika ardhi ya Madina. Sawa sawa ndugu zangu, lakini nakata sio hata hii ya Tanzania ambayo sasa na kule, hii ya Tanzania tukua hii ardhi ya Tanzania penye msikiti na palipokuwa hapana msikiti, sawa sawa. Sijui hapa taratibu za hapa zikoje, lakini kule Zanzibar hata ukiona kuna harusi panapigwa mboka choka beni, wakifika ukiona pana msikiti wanafanya nini? Wanazima kwanza. Watawale wapiga washalewa pombe kichicha kabisa, wanapiga mabomu, wameshalewa vibaya, lakini wanaogopa msikiti na ule kwa si msikiti si sawa sawa, nyumba yako na msikiti si sawa sawa. Hii ndio hoja, dhalika dinul qayyim, hiyo ndio dini sawa sawa. Hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamuna, mwanachuoni asiyesoma sawa sawa, alosoma na asiyesoma sawa sawa. Unaona, tuje kwa watu sasa, tuache kwenye ardhi.
Sasa lakini labda kidogo hata ile ardhi, si ule msikiti, misikiti nayo inatofautiana. Msikiti wa Maka sifa yake kubwa ni kwamba wameanza kuabudu pale tangu Nabii Adam. Tangu Nabii Adam. Mitume yote ni mitume miwili tu ambayo ndio haijahiji. Yote imehiji. Wote wamefanya ibada pale. Sasa ule ndio ile ndio maana ikaitwa ile nini nyumba ya kale. Na msikiti kila ukiwa wa zamani sana ndio una baraka zaidi. Sasa kila ukiwa zamani sana ndio una baraka zaidi. Wale wote waliosali mle ndani kila mmoja kaacha baraka zake. Hata si msikiti, hata katika majumba yetu si sawa sawa. Nyumba zingine za wanavyuoni, nyumba za watu wa kheri, mimi shaona hapa ashakuja mwanachuoni wa mwisho nakumbuka alikuja Suria. Huko nyuma mashehe wengi walikuja. Sio kwa ushawishi na kuhudumia kuchukua viatu mashehe, tunaona vile mambo yanakuwa yanafanya. Wanauliza hapa nyinyi palikuwa na vyuoni wakubwa wapi? Anatajiwa majina. Walikuwa wanakaa wapi? Kwa mfano wa mwisho nakumbuka tulipeleka kwa Said Abdul Qadir Junaidi. Akafika pale akauliza, huyu bwana alikuwa anafanya ibada zake wapi? Chumbani kwake. Pahala gani? Akapelekwa akaambiwa hapa. Akamwambia naomba sali rakaa mbili hapa. Na wewe utakwenda kule kuna pahala panaitwa Makamu Ibrahim. Kwa kumbukumbu na heshima ya Nabii Ibrahim alayhi salam. Utasema maneno watakhidhu min maqami Ibrahim musalla. Pale pahala si sawa sawa na pengine. Sawa sawa, si sawa sawa na pahala pengine. Kwa sababu ya heshima ile. Kwa hivyo hii si sawa sawa, ndio Uislamu. Dhalika dinul khayyim. Kwamba hapo si sawa sawa na pahala pengine. Mwaka 82 mimi nilipata nafasi ya kwenda kusoma Marekani. Nikaenda kutoa ripoti kwa mkubwa wangu wa kazi, katibu mkuu Wizara ya Fedha, nilikuwa nafanya kazi Wizara ya Fedha, nilipata nafasi ya kusoma. Siwezi kuruhusu bwana. Kazi yako unafanya vizuri, sina mwingine wa kumpa kazi yako. Nikanyamaza kimya. Nikatoka nikaenda msikiti mmoja wa zamani, unaitwa msikiti Gofu, ambao wanavyuoni wakubwa kubwa walikuwa ndio pale wasomesha darasa. Nikachukua udhu pahala ambapo alikuwa anasali anaskaa.
Labbaik Allahumma labbaik.
Pahala alikuwa anakaa Sheikh Suleiman Muhammad Al-Alawi. Na mimi nikasema wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla. Nikasali rakaa mbili. Kama Mwenyezi Mungu umesema tukasome, lakini umetuambia vile vile tuwatii viongozi wetu. Hapa kiongozi wangu nikimtii sitakwenda kusoma, kanizuia. Na wewe umesema tukasome, sasa nifanye lipi? Na kuachia mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Mimi nikarudi kazini. Baada nusu saa nasikia sekretari anaita, unaitwa na bosi kesho kwa katibu mkuu. Kapiga simu waziri, alikuwa yuko nje, mkubwa wake sasa. Akamueleza katika yote, lakini na fulani leda sikapata nafasi ya kwenda kusoma Marekani, mimi nimemzuia kwa sababu sina mtu mwingine wa kumpa kazi yake, anafanya kazi vizuri. Sasa mambo mengi yameshapunguka. Waziri akamwambia hapana, mwachie aende. Ndio ananiita mimi, ananiambia waziri anasema wewe bwana. Ala, unataka tugombane na wewe eh? Unataka labda nitukane na wewe kwa mstaki kazi kwa ninazuia. Unataka mambo mwenyewe tu. Taratibu zipo. Ndio hii njia unayopita wewe dadangu au ndugu yangu. Taratibu zipo. Lakini ujue kwanza hakuna, sio vitu vyote na si kila pahala sawa. Hata ndani ya msikiti si sehemu zote sawa sawa. Sasa kama hiyo si haitoshi, watu si sawa sawa. Waliosoma na wasiosoma sawa sawa. Nani hapa sawa sawa na babake? Nani sawa sawa na mamake hapa? Huo ndio Uislamu. Umefahamiana hapo? Huo ndio Uislamu. Ujue huyu kasoma. Siku moja alipokufa Dr. Ibrahim Sabah hapa msikiti nani? Nini? Maamuri hapa Upanga. Tumesha fanya khitma na nini, tumehitimisha, tumefanya nini? Tayari kusalia maiti, wakaniambia bwana sasa wewe ndio tuongoze kusalia maiti. Msikiti wa alhamdulillah watu mashallah. Tunataka kusalia maiti, nikatupa macho nyuma kule anaingia Said Abdul Qadir. Nikasema la. Nikasimamisha. Sasa Said Abdul Qadir nikamwendea, bwana njoo salia maiti, wewe bwana chuoni.
Kama wewe taban mwanachuoni kuliko mie, sijastahili kuswalisha kuongoza watu na wewe uko hapa. Dhalika dinul qayyim. Sasa hapana ile kwamba ndio mimi shapo mbele, mimi niko juu kwa juu. Bwana wewe umezidiwa hapa kielimu, baki nyuma. Huo ndio Uislamu. Uislamu ni adabu. Uko pahala amekaja mtu mzima kuliko wewe, ondoka juu akitimpisha mtu mzima. Dhalika dinul qayyim. Huo ndio Uislamu. Nafundishwa adabu hizo. Alikuwa mkubwa kuliko wewe, umpishe. Unakwenda Mina, tuko vyooni, kaja mzee mtu mzima akashikwa, anakuja anakwenda, wewe uko pale mbele karibu nafasi ya kuingia chooni. No, dhalika dinul qayyim. Hapa ndio pale penyewe. Umeambiwa uende na zawadi Maka, na zawadi yenyewe ni ucha Mungu. Mmoja ni pale sasa. La, sema huyu mzee mtu mzima, ingia wewe msalani. Mimi kijana nitajizuia zuia iwepo, nitavumilia. Ukijua hilo we, huo ndio Uislamu. Dhalika dinul qayyim. Sawa sawa ndugu zangu, umri laysa minna man lam yuwaqiru kabirana, si katika Uislamu aliyekuwa hamtukuzi mkubwa wake. Lazima ujue kumtukuza aliyekuzidi kwa umri, ujue kumtukuza aliyekuzidi kwa elimu, ujue kumtukuza aliyekuzidi kwa nasaba. Na nasaba hiyo vipi kuzidi kwa nasaba? Aliyekuwa sharifu kwa mfano, sharifu ana nasaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akiwa unajua huyu sharifu, la mtangulize yeye, kama ile bibi pale. Sawa sawa, anamjua Bijoka nani huyo sharifu? Unaona sasa yeye ana heshima yake, ana heshima yake kwa sababu ya ile nasaba yake, kwa heshima yake. Palikuwa na masahaba wawili waliotofautiana kielimu, pahali wakabishana. Mmoja mtoto mdogo Sayyidina Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhu, mwingine mtu mzima Sayyidina Zaid bin Thabit radhiallahu anhu, min kibari sahaba, min ulamai sahaba. Washabishana. Siku ya pili Sayyidina Abdullah ibn Abbas anamwona Zaid bin Thabit anaingia Madina akapanda farasi. Abdullah ibn Abbas akakimbia mbio akashika hatamu ya farasi anamuongoza. Zaid akakataa, ala acha, hapana hapana, huyu anakataa, huyu anashikilia. Sayyidina Zaid bin Thabit akashuka juu ya ile farasi kutaka suluhu, akaambia halete mkono basi. Akaleta mkono Ibn Abbas. Zaid bin Thabit mtu mzima mzee akainama akaubusu mkono wa Ibn Abbas. Ibn Abbas akarusha mkono wake. Zaid akajieleza, akaambia hakadha umirna an naf'ala bi ahli bait nabina, hivi ndio tulipofundishwa kuwaheshimu watu wa nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Usiseme sawa sawa man sharafa nafsahu fa huwa sharifu. Wewe si sawa sawa na ile kwa sharifu bwana, hata usitake, si sawa sawa. Huu ndio Uislamu. Na Ibn Abbas akamwomba Zaid bin Thabit, basi nipe mkono, akataka suluhu, naye akachukua mkono wa Zaid bin Thabit akaubusu, Zaid akarusha, na Ibn Abbas akamjibu hakadha umirna an naf'ala bi ulamaina wa kubaraina, hivi ndivyo tulipofundishwa tufanya kwa wakubwa zetu, tuwabusu mikono wakubwa zetu na waliotuzidi kwa elimu. Huu ndio Uislamu. Unakwenda kwenye kilele cha Uislamu, haji, panatakiwa adabu. Si watu sote sawa sawa, lakini sote ni ndugu. Si sawa sawa, lakini sote ni ndugu. Kila unamwona ndugu yako utakuwa umpende na uwe karibu naye. Sawa sawa, ndugu zangu, hapa ndiko nataka nipasisitize adabu, adabu, adabu. Sawa sawa. Na uongozi, viongozi wetu ndio hao, tuwasikilize wanapotuongoza. Sawa sawa. Kila wanawake uktisada yule pale na mijoka pale pale, la tufanye hivi, twende huko basi. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu alivyofundisha, dhalika dinul qayyim. Umeelewana ndugu zangu? Hizi tu nilikuwa kwa sababu Sheikh Tuman akasema nisema japo neno moja, kwa hivyo na mimi naongeza hilo neno moja. Mwenyezi Mungu atakabalie inshallah ibada zetu, atupe kabuli katika hija zetu, atukubalie maombi yetu tutakayokwenda kumuomba, na tujalie miongoni mwa watu waliofaulu duniani na akhera. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا تواب انك انت التواب الرحيم. اجعلنا اللهم اجعلنا من الذين امنوا وكانوا يتقون.
والذين هم في صلاتهم خاشعون، والذين هم عن اللغو معرضون، والذين هم للزكاة فاعلون، والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين، والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون، والذين هم على صلواتهم يحافظون، أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون.
آمين يا رب. آمين يا رب. يا الله. آمين يا رب. آمين يا رب. آمين آمين يا رب. آمين يا رب. آمين يا رب.
وجعلنا من الذين كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون، وفي أموالهم حق للسائل والمحروم.
يا الله. آمين يا رب.
اللهم اجعلنا من عباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما، والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما، والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما، والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون، ومن يفعل ذلك يلقى أثاما.
آمين يا رب. آمين يا رب. يا الله. آمين يا رب. آمين يا رب. يا رب. آمين. آمين يا رب. آمين يا رب.
ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا.
يا الله. آمين يا رب.
ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.
آمين. آمين يا رب. آمين يا رب.
ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين، وانصرنا على القوم الحاسدين، وانصرنا على القوم الظالمين، وانصرنا على القوم المنافقين، وانصرنا على أعدائك وأعدائنا وأعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين.
يا الله. آمين يا رب. آمين يا رب. آمين يا رب. يا رب. آمين يا رب. يا الله.
ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما.
آمين يا رب. آمين يا رب.
ربنا هب لنا من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء.
آمين يا رب. يا الله.
ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير.
يا رب. آمين يا رب. آمين يا رب.
ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم.
يا الله. آمين. آمين يا رب.
ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين.
آمين يا رب. آمين يا رب.
ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين.
يا رب. آمين. آمين يا رب.
ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون. ربنا انصرنا على القوم المفسدين.
آمين يا رب. آمين يا رب.
ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين.
آمين يا رب.
ربنا افرق بيننا وبين القوم الفاسقين.
يا رب. آمين يا رب.
ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا.
آمين يا رب.
ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا.
آمين يا رب.
ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين.
آمين. آمين يا رب. آمين يا رب. آمين يا رب. يا رب. يا رب.
فرج على المسلمين، يا عالم السر منا، لا تهتك الستر عنا، وعافنا واعف عنا كلنا حيث كنا.
آمين يا رب. يا رب. آمين يا رب. آمين يا رب. آمين يا رب.
يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة، يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة، يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة.
يا رب. يا رب. آمين يا رب. آمين يا رب. آمين يا رب. آمين يا رب.
وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم بفضله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام، وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين.
Unaangalia Al Kheri Online TV.